Leo tupo katika dimba la wapi?
Ni dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Baraka Mpenja, ebu tazama kwanza jukwaani.
Yuko hapa Fisto Kalala Mayele. Huyu ni striker wa FC Pyramids ya Misri, lakini pia nyota wa zamani wa Yanga.
Namna hiyo, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Anaokea tena Mudathir Yahya, weka pasi nzuri kabisa. Oh, yes!
Mapema sana anafunga goli.
Ni Maxi Mpia Nzengeli. Jumapili ya kufosi.
Namna hiyo na Yanga,
Yanga wanafosi Azam Complex Chamazi.
na anayeanza kufosi.
Mbappe wa Kindu, waziri kazi maalum, fundi kwelikweli wa kandanda huyu.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Chama alimwekea Mudathir Yahya Abbas, mali imemkuta Maxi Mpia Nzengeli,
Namna hiyo kwenye jeneza la KMC.
anakandamiza msumari, anafungua ile deadlock ama ngome ya ulinzi ya KMC.
Twende kwenye tukio la pili sasa.
Nafasi nyingine Stephane Aziz Ki, nafasi Chama, Chama, Chama!
Kuwafunga amewakosa.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Twende katika tukio la tatu.
Vijana wa KMC Jean Zeimana cheza Shigishara.
Twende katika tukio la nne.
Nana atapiga mpira huu, Stephane Aziz Ki, Master Key kwenda nje.
Twende katika tukio la tano.
Dube anaweka ndani kule mpira nao wazi, nafasi ni bado ni akaeka Stephane Aziz Ki.
Wanaondosha KMC. Twende kwenye tukio la sita.
Zama namna wanavyojipanga hapa, Mzize Clement, nafasi nyingine Mzize, cheza Fabio, nafasi nyingine Dube.
Yanga wanapeleka moto kisawasawa. Twende katika tukio la saba.
Abdullah jaribu kuweka ndani mkwaju, cheza goalkeeper Shigishiara.
Twende katika tukio la nane.
Mzize sasa, Stephane Aziz Ki
Twende katika tukio la tisa.
anaweka sasa katika nafasi Jabaleke,
Hii inaitwa unatoa utoi. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
akaenda kuondosha Abdullah Said, akapambana kweli kweli. Jean Othos Baleke, shot on target.
Namna hiyo wapenzi wachota maji, eti wachota maji, nisameheni jamani. Namna hiyo wapenzi watazamaji.
Mechi imemalizika, Yanga wanachukua alama 3 na kufikisha alama 9.
Namna hiyo na KMC amepigwa kimoja cha nguruwe.
Hii imeenda.
Leo tupo katika dimba la wapi?
Ni dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Baraka Mpenja, ebu tazama kwanza jukwaani.
Yuko hapa Fisto Kalala Mayele. Huyu ni striker wa FC Pyramids ya Misri, lakini pia nyota wa zamani wa Yanga.
Namna hiyo, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Anaokea tena Mudathir Yahya, weka pasi nzuri kabisa. Oh, yes!
Mapema sana anafunga goli.
Ni Maxi Mpia Nzengeli. Jumapili ya kufosi.
Namna hiyo na Yanga,
Yanga wanafosi Azam Complex Chamazi.
na anayeanza kufosi.
Mbappe wa Kindu, waziri kazi maalum, fundi kwelikweli wa kandanda huyu.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Chama alimwekea Mudathir Yahya Abbas, mali imemkuta Maxi Mpia Nzengeli,
Namna hiyo kwenye jeneza la KMC.
anakandamiza msumari, anafungua ile deadlock ama ngome ya ulinzi ya KMC.
Twende kwenye tukio la pili sasa.
Nafasi nyingine Stephane Aziz Ki, nafasi Chama, Chama, Chama!
Kuwafunga amewakosa.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Twende katika tukio la tatu.
Vijana wa KMC Jean Zeimana cheza Shigishara.
Twende katika tukio la nne.
Nana atapiga mpira huu, Stephane Aziz Ki, Master Key kwenda nje.
Twende katika tukio la tano.
Dube anaweka ndani kule mpira nao wazi, nafasi ni bado ni akaeka Stephane Aziz Ki.
Wanaondosha KMC. Twende kwenye tukio la sita.
Zama namna wanavyojipanga hapa, Mzize Clement, nafasi nyingine Mzize, cheza Fabio, nafasi nyingine Dube.
Yanga wanapeleka moto kisawasawa. Twende katika tukio la saba.
Abdullah jaribu kuweka ndani mkwaju, cheza goalkeeper Shigishiara.
Twende katika tukio la nane.
Mzize sasa, Stephane Aziz Ki
Twende katika tukio la tisa.
anaweka sasa katika nafasi Jabaleke,
Hii inaitwa unatoa utoi. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
akaenda kuondosha Abdullah Said, akapambana kweli kweli. Jean Othos Baleke, shot on target.
Namna hiyo wapenzi wachota maji, eti wachota maji, nisameheni jamani. Namna hiyo wapenzi watazamaji.
Mechi imemalizika, Yanga wanachukua alama 3 na kufikisha alama 9.
Namna hiyo na KMC amepigwa kimoja cha nguruwe.
Hii imeenda.